Moja kati ya wimbo bora kutoka kwa Kasimu Mganga, Haiwezekani. 4:16 Ijumaa. Moja kati ya siku nzuri katika wiki ni Ijumaa, Furahi Day, tarehe 4 Februari. Mziki mzuri, madini ya kutosha, tunajua tena Flashback Friday. Kwa mambo ni mazuri hapa ndani ya Mamamia. Karibu sana kama ndo kwanza unafungulia redio yako, tukwambie tu kwamba sisi tuko hapa na wewe mpaka pale 6 kamili za mchana. Na Ijumaa ya leo, yani tuna mambo mob kwa ajili yako, alafu yote mazuri.
Ah, kabisa.
Kama kawaida yetu,
Yani chagua tu unataka nini. Au tukuchagulie sie?
Sisi tumeshachagulia na unajua siku wametuchagua sisi ili tuwachagulie wao,
kama kawaida yetu.
Okay.
kwa sababu tunawapa vile vitu ambavyo wanavihitaji katika maisha yao, vitu ambavyo vinagusa maisha yao, na hatujawahi kufanya makosa kwenye kuwachagulia kile ambacho wanastahili kukipata.
Naunga mkono hoja, Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Wametuamini kuona sisi tunahakikisha tunakwenda na ule uaminifu wao.
Yeah.
Na hii inadhihirika wazi. Ngoja niwape testimony. Jana mimi pale ninapoishi nina dada mwenye nyumba wangu mwenzangu kafika, ananisubiri siku hizi, nikirudi ananisubiria
Yes. Mm-hmm.
Sio madhaus,
mlangoni.
Don't tell us.
ni dada mwenye nyumba.
Rita, dada mwenye nyumba, Chualo, Chualo, njoo, njoo.
Uh-huh.
Jamani, Yusta jambo, Mariamu jambo, jamani, yani Rita, yani sijui nikuelezeje.
Uh-huh. Wow. Uh-huh.
Jamani nyie, yani nyie ni wazuri. Kipindi chenu kizuri jamani, mnatuelimisha jamani.
Wow. Thank you.
Kwa hiyo yani inaonyesha wazi kwamba ile kazi ambayo tunaifanya kiukweli tunagusa kona zote.
Yes.
Kiuchumi, malezi, mahusiano, ndoa, yani hakuna sehemu ambayo tunaacha. Kwa hiyo sisi ni wakwako msikilizaji, tunaupiga mwingi.
Mm. Asante.
Habari ndio hiyo.
Na leo tumejiandaa kuchapa kazi pamoja na nyinyi. Sasa tuambie, hakuna maneno mengi, ni vitendo vinafuata.
Yep.
Tunapata break fupi, tukirudi tunakuja kukwambia tunaongeza bando kinamna gani. Mie ni Kinara Mariam Kitosi, Twitter, Instagram pamoja na Facebook nipate kama Mariam Kitosi.
Hashtag dada yenu ndio jina langu. Ah, no, hiyo ni hashtag. Jina langu naitwa Rita Chiwalo. Pale Instagram napatikana Rita_Chiwalo. Very happy. Karibu mpaka 6 kamili za mchana.
Sawa.
Somo mwenye mwili wake hapa, jitu la miraba miwili, Yusta Msowoya li super presenter, Instagram, Facebook, Twitter, unanipata. Jala langu mwili, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mashallah, tunasema
Naam.
Nyama kama zote.
hivi.
Naam.
Ongeza bando.
Tunaongeza bando Ijumaa ya leo pamoja na mambo mengi mazuri mazuri, na yote ni kwa ajili yako. Na tumerudi hapa mapema kabisa kwa sababu tunalo jambo la msingi kwa ajili yako. Tumekuambia Mamamia haikupi burudani tu, haikufanyi ucheke tu, bali inakukutanisha pia na michongo. Tunakupa michongo, tunakupa madini ya kutosha. Kwa hiyo ukikaa hapa umekaa sehemu sahihi. Na leo tuna wageni wa kutosha hapa ndani ya studio. Hawa wageni wametoka kwenye kampuni inaitwa Chapakazi Tanzania. Wapo wanamama watatu, Malkia Imara ambao tuko nao hapa ndani. Tuna Glory Yona, huyu anatokea Arusha, tuna Helen Mbeke anatokea Simiyu, lakini tuna Maila Yona anatokea Shinyanga. Yani wote ni wawakilishi wa kampuni ya Chapakazi Tanzania kutoka katika maeneo tofauti, kwa maana ya Arusha, Simiyu pamoja na Shinyanga. Chapakazi Tanzania ni kampuni ambayo inahusiana na nini na kila kitu leo utajua hapa. Lakini mchongo huu ambao tunakupa unaupataje pale Chapakazi Tanzania? Kila kitu kiko hapa. Kwa hiyo usibonyeze kidude, ongeza sauti ya redio wakati unaendelea kufanya pilika pilika zako za kila siku ili uweze kunufaika na hili ambalo Mamamia imekuandalia kwa siku ya leo. Jamani, karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Hawajambo Arusha, Simiyu pamoja na Shinyanga.
Wazima kabisa, hawajambo.
Hawajambo sana.
Hali ya hewa vipi huko Shinyanga, Simiyu pamoja na Arusha? Nabidi niziseme kwa ujumla.
Hali ya hewa ni nzuri.
Nzuri eh? Dar es Salaam mnaonaje lakini kijoto nini?
Ni nzuri kabisa. Dar es Salaam joto, joto sana.
Eh?
Sisi tuliotoka kwenye mikoa ya baridi, yani tunateseka sana, tunateseka sana.
Bora kule mlikotoka eh? Mnapata tabu. Basi sisi tushalizoea, tunaruka nalo tu.
Lakini ni kwa kweli
Yaani hatuna habari.
Yani tunaona kawaida.
Wenyewe hata tunakuwa weupe na kwambia linatuchubua joto.
mnapendeza, mnang'aa,
Hatuna haja ya kutumia vipodozi vyenye viambata sumu. Yaani joto tu linatubariki.
Linatosha. Tunakuwa tunaokwa kama kuku vile.
mko vizuri, mko vizuri, mko vizuri.
Mko vizuri sana.
Jamani, karibuni sana.
Asante
Glory Yona ambaye pia ni manager wa pale Chapakazi Tanzania atazungumza zaidi katika kuwakilisha wenzake, lakini kubwa kwa kuanza tunataka kujua Chapakazi Tanzania ni kampuni ambayo inahusiana na nini?
kabisa.
Karibu Glory.
Asante sana dada Mariam, asante sana.
Hey, Mariam.
Kama ni alivyokwisha kunitambulisha mtangazaji, mimi naitwa Glory, ni meneja Chapakazi Tanzania.
Ndio.
Chapakazi ni shirika linalojishughulisha kwa Mtanzania kumsaidia kupata kazi. Kuna Mtanzania ambaye yuko sehemu mbali sana ambaye anahitaji kupata kazi, lakini hajui ataipata wapi hiyo kazi. Kwa hiyo sisi Chapakazi tunasimama kwa ajili ya kumsaidia huyu Mtanzania kukutana na mtu anayemhitaji kwa ajili ya kupata kazi.
Okay.
Kuna mtu ambaye anatafuta mfanyakazi lakini hajui atampata wapi. Lakini pia kuna mtu anatafuta kazi hajui ataipata wapi. Kwa hiyo sisi Chapakazi tunawasaidia hawa watu wawili ili waweze kukutana, halafu waweze kupeana kazi, kupeana ajira, kupeana vibarua, kupeana huduma, yani kazi zozote zile Chapakazi inashughulika nazo. Inashughulika na ajira, inashughulika na vibarua, inashughulika na kazi yeyote. Kwa hiyo kuna mtu ambaye anaweza kawa anahitaji kupata mfanyakazi, anaingia tu kwenye tovuti yetu ambayo nitaisema hapa, halafu anapata mfanyakazi. Lakini pia yule anayetafuta kazi ataingia kwenye tovuti yetu ambayo nitaisema hapa, na anapiga namba zetu za simu kupata msaada zaidi ambazo nitazisema hapa, anapata kazi kirahisi sana.
Wow.
Kwa hiyo sisi tunamrahisishia mtu kutembea na bahasha, kuzunguka huku, kutembea huku, unatafuta kazi. Watanzania wengi wamesoma lakini hawana kazi. Vijana wengi wako mtaani lakini hawajui watapata wapi kazi. Kwa hiyo sisi Chapakazi, kazi yetu ni kuwakutanisha hawa watu ili waweze kukutana na kupata huduma anayoihitaji. Hiyo ndio maelezo.
Umefafanua vizuri Glory, lakini bado pia nina maswali kwamba ndio naingia kwenye website, nahitaji kibarua, nahitaji kazi ama nahitaji mfanyakazi wa aina fulani. So nikishaingia kwenye website au nikishajisajili, nakutanaje naye huyo mwajiri au bosi wangu au mfanyakazi ambaye namuhitaji?
Bosi wako.
Asante sana. Sisi ukishaingia kwenye website yetu ambayo ni www.chapakazi.co.tz, ukisha kliki hapo utaona inaandika tafuta kazi. Unakiliki ile na tafuta kazi. Ukisha kliki ile na tafuta kazi, zitashuka hapo ajira unazozitaka wewe.
Okay.
Utakiliki ile ajira unayoitaka, maana zitakuja nyingi. Watu wanaposti kazi zao kila siku, si chini ya kazi 50 zinaingia.
We.
Watu wanahitaji wafanyakazi. Kwa hiyo utaikliki ile ambayo wewe unaitaka, halafu moja kwa moja itakuletea hapo maelezo ya namna ya kujiunga, namna ya kukutana na mwajiri. Utaingia, ni rahisi sana, wala sio mambo mengi. Wewe cha kufanya uwe na simu ya smartphone. Kwa hiyo andika www.chapakazi.co.tz, alafu itafunguka.
Wow.
Ikishafunguka ingia moja kwa moja hapo kwamba natafuta kazi, natafuta kazi. Una kliki hiyo natafuta kazi, maelezo yote yanakuja hapo chini.
Maelezo yote yanakuja. Wow, hongereni.
Kwa hiyo unafuata kirahisi sana.
Hongereni, mimi nawapongeza.
Asante sana, asante, asante sana dada Rita.
Mliona nini? Mliona nini Glory?
Tuliona mkurugenzi wangu amesoma mpaka kamaliza degree, amesoma, ni msomi tu kabisa, kijana mdogo, lakini amesoma, hakupata kazi. Kwa hiyo alivyoona kwamba kumbe vijana wenzangu wanahangaika, akawa amekaa chini na kubuni huu mpango, akafungua hii kampuni. Kwa hiyo ni kijana anaitwa Yohana Wambura, ni mkurugenzi wangu wa shirika hili la Chapakazi.
Okay. Wa hii Chapakazi.
Ndio, ndio.
Good. Ni kazi zote. Mfano nataka mambo sijui ya ujenzi wa barabara, tafuta tenda. Sijui nataka niajiriwe mimi kwenye mashirika ya nje ya kimataifa. Sijui hapa ndani nataka kuwa mimi bosi wa halmashauri fulani. Sijui mimi nataka labda kazi ya house girl au mimi ni gardenista, mnapamba nini, natengeneza bustani, wazungu mtajiju. Habari ndio hiyo, gardenista.
Sawa, sawa, sawa.
Nataka mimi natengeneza. Yani kazi hebu zichanje chanje, zikate kate apate vizuri.
Nizichanje chanje, acha nizichanje chanje dada Rita.
Na kama mnatafuta kazi nje ya nchi, mimi hapa natafuta kazi nje ya nchi.
Ingia chapakazi.co.tz.
Asante sana, asante sana dada Rita.
Napata.
Hatuchagui kazi wala hatuna specific kwamba tunataka wa aina hii. Ni mtu yeyote ambaye anahitaji kazi.
Okay.
Kuna vibarua wa magade na hao, kuna mahouse girl, kuna wauza maduka, kuna wa hoteli, kuna manesi, kuna wahasibu, kuna walimu. Na hapa nina watu ambao watatoa shuhuda zao leo ambao wamepata walimu wazuri sana kupitia Chapakazi.
Kwa hiyo mfanyakazi akapata kazi, mwajiri akapata mwajiriwa na mwajiriwa akapata ajira.
Mwajiri, sawa sawa.
Kwa hiyo hao watu wakakutana kupitia Chapakazi. Leo tutawapigia hapa, ninao watu wawili ambao leo nimewaandaa kwa ajili ya kuwasikilizisha Watanzania.
Ngoja tufanye huo mchakato.
Asante sana.
Mi nimependa platform ya Chapakazi jinsi ambavyo inaweza kumkutanisha mwajiri pamoja na mfanyakazi na mfanyakazi pamoja na mwajiri. Nimekuwa napokea message, sijui DM nyingi sana kutoka kwa wadau mbalimbali.
Sawa sawa.
Mtu anakufuata kwenye DM yako anakuambia, Dada Mariam, kwa sababu unajua wewe uko kwenye redio, basi yes.
Naomba nitafutie kazi.
Yani moja kati ya message au na DM nyingi ambazo unazipokea ni za watu kuniambia, Dada Mariam, naomba uniunganishe na kazi, nitafutie kazi yoyote. Anakuambia nitafutie kazi yoyote. Sasa unajiuliza sasa mimi nitamtafutia kazi yote naipata wapi? Yaani like mtu anaona kwamba mimi naweza, kumbe kuna platform ambayo unaweza ukaingia kirahisi kabisa ukajielezea nini ambacho unakitaka na ikakukutanisha na kazi unaoitaka.
Kabisa kabisa, kirahisi sana dada Miriam, ni kirahisi sana, wala haina gharama.
Yeah.
Malipo yetu ni kidogo sana. Ili ukutane na mwajiri, malipo yetu ni kidogo sana. Kwa wiki unajiunga bando la shilingi 1500 kwa wiki moja, na kwa wiki mbili tuna bando la shilingi 2500, kwa mwezi tuna bando la shilingi 4500, ambayo hiyo itakurahisishia wewe ukilipa 4500 au ukilipa 1500 kuendelea kuingia kila siku, unaingia kutafuta kazi humo. Hiyo hiyo 1500 leo nimeingia, kesho nimeingia, mpaka siku 7. Ina maana ndani ya siku 7 utakuwa tayari umeshakutana na mwajiri.
Na kama hujafanikiwa unaongeza bando kwa ajili ya wiki labda nyingine.
Asante sana dada Mariam.
Kwa hiyo tunapozungumzia bando hatuzungumzii bando la hii mitandao ya simu labda kama bando la Vodacom. Hilo ni bando la Chapakazi Tanzania.
Hapana, hilo ni bando la mtandao kabisa.
Au bando gani?
Unajiunga kupitia Airtel, kupitia Vodacom, kupitia Tigo, unaweka bando mtandao wote wa simu.
Yaani mtandao wote wa simu.
Wewe nunua bando, jiunge. Ukishajiunga, sisi Chapakazi tutakuwa tayari tumeshakuona kwamba umeshaingia kwenye mtandao wetu, halafu utafunguliwa sasa kukutana na mwajiri.
Hapo kidogo umenichanganya kwenye kununua bando kwenye mtandao wote na kujiunga. Sasa kama ni bando, ina maana bando langu ambalo niko nalo nalitumia kwenye internet naweza nikalitumia Chapakazi, au kuna utaratibu maalum wa bando maalum kwa ajili ya Chapakazi?
Kuna utaratibu maalum, maana sisi bando letu linaenda moja kwa moja, linaingia moja kwa moja kama vile linaingia kwenye Voda, lakini sisi kwa sababu tuko tunajua Voda tunafanyaje, tuna ushirika wa namna fulani.
Mna ushirika pale.
Kwa hiyo tutaona kwamba kuna mtu amelipa bando, sisi tayari tutajua kwamba tayari watu wangapi wameshalipa mpaka sasa hivi.
Jamani, mwenye pilika pilika zake mjini Dar es Salaam nishatafuta.
Nakuona. I see.
Nimeona kwanza Glory, unajua Watanzania tunapenda, sio tu Watanzania, actually tunapenda kusikia kutoka kwa mhusika moja kwa moja. Alikuwa amehaswa, ametafuta kazi, lakini alipokutana na hii kampuni ya Chapakazi ikamsaidia kweli kupata kazi. Alituambia hapa Glory kuna watu walifanikiwa kupitia hii kampuni yao ya Chapakazi. Sasa ninaye hapa. Hello, habari za asubuhi.
Ni njema, habari za asubuhi.
Mama yangu, picha linaanza. Anasikika vizuri
Tafuta speaker ilipo.
Mimi nimekusikia vizuri,
mwenzangu? Ah, okay. Speaker Glory, speaker iko wapi?
Hapo.
Hapa chini. Ni mwenzangu, nipelekwe tu Simiyu. Hapana shaka unatusikia vizuri kwa sasa.
Mimi nakusikia vizuri sana.
Wow. Hebu kwanza tutambulishe majina yako kamili, alafu tuambie kupitia Chapakazi wewe ulipata kazi gani. Karibu sana.
Mimi ni mchungaji Timothy, ni mkurugenzi wa shule ya Leaders Pre and Primary School ambayo iko wilaya inaitwa Rorya kwenye mkoa wa Mara.
Ehe, Mchungaji Timothy. Ndio, kwa muda gani kwanza ulikuwa hauna kazi na ulikutanaje na Chapakazi kampuni hii na ulipata kazi gani?
Aha, mimi nilikuwa natafuta walimu, nikajikuta nina mahitaji ya walimu na nilipokuja kukutana na Chapakazi nikaingia ndani ya Chapakazi nikajikuta na walimu au ikatokea flow kubwa ya walimu kupata walimu na nikapata walimu wazuri wazuri ambao kwa kweli ni wazuri, maanake wamesababisha hii shule sasa ndio shule ya kwanza katika wilaya na ni shule ya nne katika mkoa na ni shule ya 85 katika kitaifa.
Kwa hiyo kama wow, hongera. Kwa hiyo kama nakuelewa vizuri Timothy, wewe ulikuwa una shida na walimu. Yaani wewe una shule afu una shida na walimu na ukapata walimu kupitia Chapakazi kampuni.
Mimi nilikuwa na shida na walimu ya Kabisa kabisa kabisa.
Wow. Kwa hiyo hawa watu ni wa uhakika, sio wababaishaji eh?
Yani kwa uhakika, alafu mpaka utazidiwa.
We.
Yeah.
Basi sisi tukushukuru. Sijui unawaambiaje Mtanzania yule ambaye anahangaika kutafuta kazi?
Mimi niseme kwa wote wawili, niseme kwa watu wanaotafuta wafanyakazi, watu wa kuwasaidia kwa kupitia Chapakazi, hilo ni majibu. Na niseme kwa watu wanaotafuta kazi, Chapakazi ni majibu. Nimeiona mimi mwenyewe, na hata wakitaka zaidi wanatafuta chochote kwangu, wapitie Chapakazi, tutakutana.
Basi tunakushukuru sana kakangu Timothy, wasalimie huko Rorya.
Tunashukuru sana sana Katela.
Vita ni vita mura, vita ni vita.
Yeah.
Imeisha hiyo.
Sasa tumemsikia Timothy ambaye ni
Haya.
Asante sana.
shuhuda wa Chapakazi, lakini pia mimi nimejiuliza kama kuna website ambayo inaweza ikanifanya niingie kutafuta ajira Chapakazi, kwani kuna wawakilishi katika maeneo tofauti?
Naam.
Hao wawakilishi wanashughulika na nini?
Asante sana. Hao wawakilishi tulionao huko mikoani, wao wanashughulika na kama kuwasaidia. Kwa mfano mwingine anaweza akawa hajaelewa vizuri, anaweza akawa anataka kueleweshwa vizuri. Kwa hiyo hawa tulionao kule mikoani, tuna maajenti wengi mikoa mingi Tanzania. Kama tulivyokwisha kusema tunafanya kazi Tanzania nzima. Kwa hiyo wale maajenti walioko mikoani wanatusaidia kuwaelewesha vizuri. Maana mwingine anakuuliza nitawaona wapi? Nitawapata wapi? Mimi nataka niwaone live. Ofisi zenu ziko wapi? Kwa hiyo wakati mwingine tunawaelekeza, wanakwenda pale wanapata maelezo ili waweze kutuelewa zaidi.
Sasa
Lakini pia tuna namba za simu ambazo ni za wahudumu wetu ambazo wako makao makuu pale. Kwa hiyo mtu anapotaka kutupata vizuri, basi tuna namba zetu za simu ambazo mtanipa muda nizitaje, halafu watu wataendelea kuwapigia simu ambao ni wahudumu wetu wanaendelea kutoa huduma.
Eti Mariam na Yusta alikuwa nawaza jambo. Maila hapa kutoka Shinyanga, na yeye azungumze sasa jinsi anapopatikana kule Shinyanga.
Sawa.
Alafu na mama yetu hapa kutoka Simiyu, na yeye pia atazungumza jinsi anavyopatikana kule Simiyu. Wakati huo mimi nafanya mchakato wa kumtafuta mtu wa pili. Haya, Glory, twende kazi.
Sawa, hilo litafanyika baada ya break hili.
Maili.
Maila. Kwamba wao kazi kubwa wanayoifanya ni kuwaunganisha watafutaji kazi na mabosi zao, kwa maana kwamba wanaotafuta waajiri, lakini pia wamewapunguzia stress waajiri, kwa maana ya kwamba wanawasaidia kuwapatia wafanyakazi kupitia hiyo website yao ya Chapakazi Tanzania. Tutakutajia vizuri na tutakupa nambari za simu uweze kuuliza lolote kama una uhitaji wa kazi, jinsi ya kuingia kwenye hiyo website na kadhalika na kadhalika. Sasa hapa kwenye laini ya simu niko na Kaka Yona. Habari za asubuhi Kaka Yona.
Salama salama, habari zenu huko?
Za kwetu nzuri, sijui tunazungumza na wewe kutoka wapi?
Mimi naitwa Dr. Yona kutoka Shinyanga, mkurugenzi wa zahanati ya Golden Grace Shinyanga.
Ndio. Ehe, tuambie na wewe Chapakazi walikusaidiaje?
Mimi ningependa tu niwashukuru sana Chapakazi. Vijana wetu wengi huku wakigraduate mambo ya kitabibu wanakimbilia mijini. Kwa hiyo nilipata shida kidogo kupata wafanyakazi wa afya. Nilikuwa natafuta nesi, nilikuwa natafuta na vijana wa maabara. Siku moja katika kupita pita kwangu hivi nikakutana na hii website yao wanasema Chapakazi, maana nikawa desperate, nikasema hawa watakuwa wa kikweli kweli. Kwa hiyo nikaandika tu tangazo hapo, huku ninaendelea kutafuta wafanyakazi kwa njia nyingine, lakini the next day nikashangaa nina email nyingi sana za watu wanaomba kazi.
Ndio.
Wengi wanasema tumetoka Chapakazi, tumetoka Chapakazi. Nikafikiri hawa wanataka au wanataka kunitumia majambazi. Lakini cha kushangaza nikawaita, nikawafanyia interview, nikaambia kila mtu aje na barua ya mtendaji wake nini, kwa usalama wangu tu, ili niwe na uhakika na hili jambo.
Ndio.
Kwa hiyo wakatokea na nikapata nimepata nesi mmoja na kijana wa maabara. Naona Chapakazi kwa kweli ni wa kikweli.
Ndio. Basi kaka Yona, sisi tunakushukuru, wasalimie Shinyanga huko, asante sana.
Asante sana.
Haya. Tumalize maana muda na wenyewe pia sio rafiki. Ehe, Glory, tupatie mawasiliano yenu. Maana kwa hawa wawili tuna uhakika nyinyi ni watu wa ukweli.
Ni wa uhakika kabisa. Na kampuni ya Chapakazi, ni waondoe wasiwasi wa Tanzania kwamba ni kampuni iliyosajiliwa kiserikali, inalipa kodi za serikali kama haina kona. Ni kampuni ya uhakika Ni kampuni ambayo haina kona.
Ndio.
Labda niwahakikishie Watanzania kwa kuwatajia namba zetu za usajili.
Sawa.
Ili pia wanaweza wakajiridhisha kwamba ni kweli. Namba zetu za usajili ni 15 29 77 255. Hiyo ndio namba yetu ya usajili wa kampuni ya Chapakazi TZ. Kwa hiyo tunalipa kodi, hatukwepi kwepi. Ni ya ukweli, ni ya uhakika. Kwa hiyo Watanzania karibuni sana.
Tupe namba za simu sasa.
Namba zetu za simu tunapatikana kwa namba ya WhatsApp. Kwa yule ambaye anataka kuingia WhatsApp, ingia 0768 66 55 66.
Hebu turejee tena hiyo namba ya WhatsApp, tuirudie tena 0768
Hiyo ni namba ya WhatsApp. 0768 66 55 66.
66 55 66.
Hiyo ni namba ya WhatsApp.
Msikilizaji, hiyo ni namba ya WhatsApp.
Lakini namba kwa mawasiliano hata sasa piga, iko on, iko hewani, utapata maelekezo vizuri. 07 0699
0699 99 55 99.
99 55 99. Labda nirudie tena.
Itakuwa vizuri.
0699
0699 99 55 99.
99 55 99. Hiyo ni namba iko hewani, piga masaa yote.
Sawa sawa.
Tunapatikana na utapewa huduma vizuri. Lakini pia ingia kwenye mtandao Instagram, WhatsApp, Google, andika www.chapakazi.co.tz.
Instagram. www.chapakazi.co.tz.
Halafu pia ingia kwenye Play Store, unaweza ukaidownload mwenyewe ukakaa nayo.
Play Store. Wow.
Ingia moja kwa moja, andika Chapakazi TZ hivyo hivyo co.tz.
Jamani, mambo mmesikia hayo?
Lakini Chapakazi yetu sisi, kuna chapakazi nyingi zinaweza zikatokea. Ya kwetu inaandika ajira mkononi.
Umesikia mambo hayo?
Ajira mkononi, Chapakazi TZ, ajira mkononi. Hiyo ndio ya kwetu. Chapakazi zinaweza zikawa nyingi, lakini ya kwetu chagua ajira mkononi.
Sawa sawa.
Asante sana.
Na makao makuu mmesema yapo?
Makao makuu yetu yapo Dar es Salaam, lakini ofisi zetu pia ziko Arusha, ziko Shinyanga, ziko Simiyu na Tanzania nzima tunapatikana.
Wow.
Asante sana.
Tumemaliza na kwa wale ambao walikuwa na maswali zaidi, kwa sababu namba ya simu imetoka watapiga. Wakati naingia na tafuta website, niliingia kwa mara ya kwanza, lakini sasa hivi naona kila mtu anajaribu kuingia kwenye website, kwa kidogo imekuwa, lakini utaingia utaweza kupata mawasiliano na utafanya mchakato. Tuwashukuru sana, wapeni salamu Arusha, Simiyu pamoja na Shinyanga.
Asante
Asante sana.
Na tunategemea tena ugeni wenu kwa mara nyingine.
sana dada Mariam.
Bado tunahitaji kujua zaidi kuhusiana na Chapakazi.
Kabisa tutakuja, kabisa tutakuja, na siku nyingine tutachukua muda mrefu zaidi wa kujieleza kwa Watanzania ili watufahamu vizuri.
Yes.
Lakini tunawashukuru sana.
Asanteni sana.
Karibuni sana Watanzania Chapakazi TZ. Tuko vizuri, tunawasaidia Watanzania kupata kazi, kupata wafanyakazi, kazi aina zote.
Asante.
Na tuambie tu kwamba jamani, hawa mama wachapakazi, yani ukiwatizama tu unajua ni watu
Asante sana.
Warembo hatari.
wa kazi. Alafu wamependeza hatari. Yaani wako vizuri. Hapa tayari kila mtu ameshaweka oda yake ya kitu
Asante sana.
Mi wigi.
kwa hawa mama.
Mimi nataka wigi.
Yusta tutampa kitenge kwa sababu mimi nachukua hereni.
Asante.